Nafasi 642. 642. Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa akitupa kipaumbele katika nafasi za ajira. Na nishukuru pia Katibu Mkuu wa Utumishi ndugu yangu Juma Mkomi na uongozi wote wa Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Utumishi na Utawala Bora ikiongozwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambao wamekuwa wakitupa kipaumbele katika masuala ya ajira katika kada mbalimbali. Naibu Katibu Ajira, nakushukuru sana kusimamia zoezi la ajira. And I am not joking, namaanisha zoezi lile ni gumu, usumbufu ni mwingi, simu ni nyingi, kila mtu anataka nafasi. Lakini wenzetu kutoka TUGHE Taifa niwahakikishie kwamba Tume ya Utumishi wa Mahakama sasa inaweza kusimama kifua mbele na kusema kwamba ndiyo taasisi mojawapo namba moja nchini inayotumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA ikiwepo akili unde, artificial intelligence, katika kuendesha ajira. Pigeni tu makofi. Ndugu wajumbe, nishukuru tena serikali kwa hali ya juu sana kwa kuwa imetuwezesha kuweza kupata fedha kwa ajili ya kutayarisha mifumo mbalimbali na hata mifumo ya HCMIS. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa hilo, lakini pia na kiongozi wetu wa kitengo cha TEHAMA Bwana Mikombo, nashukuru kwa jitihada ambazo mnafanya na muendelee. TEHAMA inabadilika kila siku, lakini Tume ya Utumishi wa Mahakama hatutakaa tubaki nyuma. Kama mnavyofahamu, hivi karibuni hata masuala ya maadili sasa wale ambao wanatoka nje ya Tume ya Utumishi wa Mahakama, hata masuala ya maadili tutakuwa na mfumo sasa wa TEHAMA ambao utakuwa unakusanya taarifa na kufanya uchakataji wa yale masuala ya maadili kutoka kamati mbalimbali kule mikoani. Hiyo ni heshima kubwa na ni hatua kubwa sana, na sisi tutaendelea kufanya hivyo. Hawa ambao nimesema 642 ambao ajira zao zilikuwa kwenye mchakato mrefu, nashukuru tumemaliza salama. Walishapewa barua za kujulishwa kwamba wamepata kazi Tume ya Utumishi wa Mahakama. Lakini pia nitoe taarifa kwamba ndani ya baraza hili kwamba kufikia jana tarehe juzi tarehe 11 mwezi wa pili 2026 tayari nilishaweka saini barua zote kama mtendaji mkuu wa mahakama sasa kuwapangia vituo ili waweze kwenda kuhudumia Watanzania. Ni jambo ambalo lazima tulifikie, na niruhusu nitoe mrejesho kwamba Watanzania wameguswa na kasi ya jinsi Tume ya Utumishi wa Mahakama inavyoweza kushughulikia masuala ya ajira. Naomba msijidogoshe, ni jambo kubwa sana, na wao wenyewe wanashangaa kwamba sasa mtu anaingia kwenye interview anaandika, na kabla hajatoka mlangoni pale anajua amepata marks ngapi kwenye written interview, anaweka mikono nyuma, anajua hapa siwezi kuitwa kwenye oral interview. Mwenyewe anaona pale pale. Sio kuuliza mjomba, hivi ilikuwaje, umepata ngapi? Hivi msubisi kule uniulizie basi, muombe mtendaji au katibu. Yeye mwenyewe anajua. Kwa waliokuwa wananipigia simu naomba hebu muulize amepata ngapi. Anasema hajaona. Sasa ukishakusikia mtu anasema hajaona hayo matokeo, ujue ndio amesema. Nyumbani mwambie na anasema amepata tatu. Tatu ya ngapi? Anasema 3 ya 25. Basi mchezo umeisha. Kwa hiyo mimi nawashukuru mno sana sana kwa jitihada hizo kwamba TEHAMA imetumika katika kufanya kazi kubwa sana. Lakini pia tume imeshaingia kwenye MOU, yale makubaliano ya msingi kuhusu kushare information, ikiwepo NIDA, NECTA, lakini pia na taasisi zingine, ili taarifa zetu sasa ziweze kushirikishana kwa njia ya mtandao. Hii ni sambamba na tunachofanya pia katika mahakama ya Tanzania kwamba tayari tumeshaingia kwenye maelewano kama haya na mkemia mkuu wa serikali BRELA tumeshaingia nao, lakini pia NIDA nao tumeshaingia nao, masuala ya polisi, DPP na kadhalika. Haya ndugu zangu wa Tanzania, inasaidia kuhakikisha ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba mifumo isomane inakuwa ni jambo la maana sana. Kwa hiyo tume ndio inasimamia utendaji wa mahakama. Kwa hiyo natoa pia taarifa kwamba na kule mahakama pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba haya ambayo yanaelekezwa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Jaji Mkuu tunayafanya ipasavyo na inatuletea heshima kubwa.
Taasisi yoyote haitakumbukwa kwa sababu imeanzishwa kisheria au ina idadi kubwa ya watumishi au ina mishahara mikubwa. Hapana, hata siku moja. Taasisi yoyote itakumbukwa na jamii ya Watanzania kwa jinsi inavyotoa mchango katika kufanikisha huduma za jamii. Tume ya Utumishi wa Mahakama inasimamia hilo kwa karibu, hususan eneo hili la ajira kwa ajili ya watumishi wa kuja mahakama, lakini pia masuala ya nidhamu kwa ajili ya watumishi ambao wanafanya kazi mahakamani. Niwapongeze tena watumishi wa tume kwamba kazi hiyo tunaifanya vyema na naamini tutakumbukwa na kuheshimika kwa hilo. Ndugu wajumbe, napenda kuwaasa watumishi wote watakaohusika kwenye matumizi ya mfumo huu juu ya kuzingatia maadili, lakini pia utaratibu wa kutoa haki na kutumia mifumo mingine uzingatiwe kama ipasavyo. Kwa bahati mbaya, hatuna mhali na mtu yote ambaye atakuwa mzembe pia katika kutunza siri za tume au kutumia ile mifumo vibaya. Tunaamini kwamba ni muhimu tuwe mfano, tuwe taasisi ya mfano katika kutunza pia siri za taasisi, siri za serikali na taarifa binafsi pia za Watanzania. Ndugu wajumbe, kama katibu wa tume nitaendelea kusimamia na kutekeleza sera ya ushirikishwaji wa wafanyakazi kazini katika maeneo ya kazi ili kujenga uongozi wa pamoja kama ilivyoagizwa katika waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1970. Naamini kwamba tukiendelea kushirikiana kwa pamoja itakuwa ni jambo la maana sana, na hata kuwepo hata mmoja ambaye atalalamika kwamba pengine ameachwa nje. Mwisho, naomba nisisitize mambo makubwa matatu yafuatayo. Moja, tuendelee kukumbuka kwamba mhimili wa mahakama unatutegemea zaidi ya tunavyofikiria. Tufanye wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, na tume iwe kioo kwa mhimili wa mahakama na nchi kwa ujumla. Lakini jambo la pili, nasisitiza tena watumishi wa Tume ya Utumishi wa Mahakama kuendelea kuwa wabunifu kadri iwezekanavyo. Ubunifu ule ndio utakaotufanya kazi yetu iweze kuwa rahisi. Lakini namba tatu, naendelea kusisitiza matumizi ya TEHAMA kwa namna yoyote ile, kwa sababu hatuna mbadala. Sasa lazima tuende katika njia ya TEHAMA ili kuhakikisha kwamba yale ambayo tunatakiwa kufanya kwa mujibu wa sheria tunayafanya jinsi ambavyo inapasa. Baada ya kusema hayo, na sasa napenda kutamka kwamba